Tutobolewe. Tunatobolewa kwa vipi?
Sasa bibi,
Sasa ninaambia mimi bibi, mimi nije inatobolewaje wakati nimekuwa mimi sijui hiko kitu. Nitaka tuzaliwe mpaka saa hizi. Huu ugonjwa unataka wapi?
ngoja nikueleze bibi. Haya, nakueleza sasa imetoka wapi.
Hey.
Zamani ulikuwa unaotesha tu mahindi, ukiotesha unaenda unapalilia unavuna bila kuhitaji dawa. Lakini siku hizi mama yangu, imefika mahali unaotesha shamba lako unashangaa ioti kama uoteshi mbegu nzuri. Unashangaa ukiotesha madudu yanakuwa mengi mpaka ukanunue dawa uweke. Si unaona alivyoongezeka magonjwa ya mimea tu. Hayo nayo yametutokea binadamu, yamekuwa na magonjwa mengi. Ndio maana tunataka kuwalinda mabibi kama wewe. Umenielewa bibi?
Kwa hiyo sasa hivi nisemeke eti mimi nitobolewe. Zamani si tumekuwa tu. Huu ugonjwa kwa nini nyinyi mmetuletea?
Haya bibi, hatujawaletea mazingira ndiyo yameleta. Ilikuwa mnisikii kwenye vyombo vya habari. Tujiridhishe, au sio mimi? Si tulikuwa tunabisha mpaka inatangazwa dunia nzima, naibu waziri wa afya Tanzania akasema hiki, mara waziri, mara rais. Sisi ndio tulikuwa wabishi wenyewe. Tumeenda tukajiridhisha kwa 100% kwamba ni chanjo salama, na sasa hivi jinsi kila siku ugonjwa unapokuja, yeyote aliyechanja ikija ugonjwa hawezi kufa, aitamshitua tu kama kahoma hivi. Tuchanje, naombeni tuchanje. Kwa hiyo mimi nachowaambia msiogope kabisa, chanjeni, sawa eh?
Na kwa aliye tayari chanjo iko hapa hapa.
Mbona usiogope, na walio tayari chanjo iko hapa hapa, utakuwa salama sana, lakini sio lazima vile vile DMO. Rais wetu amesema ni ya, lakini mwenye busara chanja ndugu yangu. Hata hii chanjo ya watoto nyie mnakumbuka wakati huo kina mama Cecilia mnatuzaa tukiwa wadogo, ilikuwa mnalazimishwa kwenda kutuchanja. Leo ikikosekana chanjo, mama Cecilia aliyekuwa analazimishwa kwenda kuchanja, ikikosekana chanjo kliniki yeye ndiye analalamika. Uongo? Na sasa hivi hao mabinti wetu ikikosekana chanjo wanalalamika. Si kweli madada zangu? Hata hii nayo itaeleweka. Ndugu zangu, DMO ina haja kuwasumbua, amenielewa, si ndio? DMO huyo hapa, gari liko linachanja watu Ngare Nairobi, kuna siku litakuja. Kuna au kuna bibi unataka kusemaje? Bibi ametuelewa, tuendelee, sawa eh?